Waziri Mkuu wa Ufaransa Michel Barnier ameondolewa madarakani baada ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye na kumfanya kuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo kuondolewa kupitia mfumo huo tangu mwaka 1962. Zilihitajika kura 288 kutoka kwa wabunge ili hoja hiyo kupitishwa, ambapo jumla ya kura 331 zilipigwa na kumfanya Michel Barnier kulazimika kujiuzuru katika serikali yake. Taarifa ya Matias Mloli inasomwa hapa studioni na Sara Sarakikya.
Serikali ya Ufaransa imeingia katika mpasuko baada ya Waziri Mkuu Michel Barnier kuondolewa madarakani kwa kura ya kutokuwa na imani naye. Hatua hiyo inakuja baada ya wabunge kupiga kura kwa wingi kuunga mkono hoja hiyo dhidi ya Michel Barnier, ikiwa ni miezi mitatu tu baada ya kuteuliwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron.
Merci beaucoup.
Vyama vya upinzani nchini Ufaransa viliwasilisha hoja hiyo baada ya waziri mkuu huyo kutumia mamlaka kwa nguvu kupitisha bajeti yake bila upigaji kura. Hii ni mara ya kwanza kwa serikali ya Ufaransa kuanguka kupitia kura ya kutokuwa na imani tangu mwaka 1962, hali inayopelekea kuzidisha ukosefu wa utulivu wa kisiasa nchini humo baada ya uchaguzi wa majira ya joto. Wabunge walitakiwa kupiga kura 288 ili hoja hiyo kupitishwa, ambapo jumla ya kura 331 zilipigwa kuunga mkono hoja hiyo ya kumfanya Michel Barnier kulazimika kujiuzulu kwa serikali yake. Muungano wa mrengo wa kushoto wa New Popular Front NFP, ambao ulipata viti vingi zaidi katika uchaguzi wa bunge la Ufaransa, hapo awali ulikuwa umekosoa uamuzi wa Macron wa kumteua Barnier kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Kabla ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani, Barnier aliliambia bunge la kitaifa kwamba hatua ya kumpigia kura ya kuondoka madarakani sio suluhu ya matatizo ya kifedha nchini humo. Kuondolewa kwa waziri mkuu hakuathiri uongozi wa Macron, kwani Ufaransa inampigia kura rais wake tofauti na serikali yake. Hivyo kwa sasa anatarajiwa kumteua waziri mkuu mpya haraka ili kuepusha aibu ya serikali isiyokuwa na waziri mkuu. Nchini Ufaransa hakuna uchaguzi mpya wa bunge unaoweza kufanywa hadi mwezi Julai mwaka 2025, hivyo upinzani uliopo katika bunge hilo utaendelea. Macron ambaye amerejea Ufaransa kufuatia ziara ya kiserikali nchini Saudi Arabia anatazamiwa kutoa hotuba kwenye televisheni ya taifa Alhamis hii leo. Sara Sarakikya, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Nam, ripoti ya Sara Sarakikya kutoka Crown Media kituletea taarifa safi kabisa kuhusiana na kuondolewa kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Ufaransa Michel Barnier. Studio tuko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya kimataifa Lusungu Mabofu, karibu.
Asante.
Karibu sana Lusungu, karibu Crown Media. Ni mara yetu ya ngapi?
Ya pili sasa. Nitaanza kuwa mwenyeji sio muda.
Na ndio vitu tunavyopenda, maana hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Karibu, na tumaini umekuwa na siku nzuri siku ya leo.
Ya, nimekuwa na siku nzuri sana.
Hii taarifa inatuambia mara ya mwisho hii kitu kutokea, huu mfumo wa kuweza kupiga kura za kutokuwa na imani ilikuwa ni mwaka 1962. Kidogo tunaweza tukasema ni somo la historia hili. Unaweza ukatupitisha kidogo ili kwa faida ambaye hafahamu kwamba kuna taratibu kama hii.
Kabisa. Ya, kabisa. Kwanza kura ya kutokuwa na imani mara nyingi inapigwa pale ambapo mbunge, waziri mkuu anayekuwa kwenye bunge lile mara nyingi anakuwa hana wabunge wa kutosha sana wanaomsupport ama ambao wako naye. Nadhani ni kitu ambacho kimetokea muda huu, au ikitokea waziri mkuu pengine amefanya jambo ambalo limewakera sana wabunge. Kwa mfano hiyo miaka 62 iliyopita mara ya mwisho ilitokea kwa Michel Debre ambaye kimsingi aliondoka kwenye mgogoro wa Algeria, ilikuwa serikali ya Charles de Gaulle wakati huo, wakamuondoka kura kutokuwa na imani. Hapajatokea tena tokea uanzilishi wa kitu wanaita Fifth Republic ambayo ni serikali ya tano, kwa maana ya kwamba toka de Gaulle amekuwa rais mpaka leo haijatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinatokea pale ambapo kuna agenda ambayo imekera wabunge wengi. Sasa katika muktadha wa saizi tumeona imetokea kwa sababu Barnier alikuwa hana ushawishi mkubwa bungeni, amechaguliwa katika mazingira ambayo hakuna mrengo wote wa chama Una nafasi ya kuwa na wabunge wengi kufanya maamuzi. Kwa hiyo alikuwa anaongoza, kwa kizungu anasema alikuwa anaongoza kwenye minority government. Kwa hiyo muda wowote serikali ya Barnier ilikuwa ina uwezo wa kuanguka kwa sababu alikuwa hana support ya wabunge wa kutosha. Na agenda ikiletwa mezani, manake muda wowote watu wa upande wa kushoto na kulia wanaweza wakamkataa.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, inapotokea, na sio tu kwa rais huyu, inapotokea serikali ama uongozi aliochagua unapata mushkil kama hivi kwamba inabidi waziri mkuu aondoke, inaleta tafsiri gani kwa maamuzi au machaguzi ya rais?
Actually ni kwamba kwa mtu kama Macron kwake yeye inakuwa ni shida kwa sababu huu ni waziri mkuu wa tatu anatoka sasa.
Wow.
Kwa ya watatu. Kuanzia Philippe amekuja Attal, alimtoa juzi, na Attal alitoa katika mazingira ya kwamba ye mwenyewe Macron aliamua kuitisha uchaguzi wa mabunge, akaita kitu tunaita snap parliamentary elections ambazo zimetokea na ndo zimepelekea, kwa sababu lengo la Macron lilikuwa aitishe chaguzi za bunge apate wabunge wengi zaidi, aongoze kitu tunaita majority, awe na wabunge wa kutosha kama ambavyo marais wengi wa Afrika wanakuwa na wabunge wa kutosha bungeni. Lakini kwake yeye ikafeli, maana yake sasa ikawa mbaya zaidi. Kilichotokea ikabidi achague waziri mkuu mpya na ikamchukua muda mrefu sana, akapata waziri mkuu ambaye hana sapoti ya kutosha licha ya kwamba alikuwa anatoka mlengo wa kulia. Kwa hiyo nadhani kwake yeye inakuwa ni ngumu kwa sababu sasa inambidi achague waziri mkuu mpya, lakini haimuathiri sana kwa sababu tofauti na nchi nyingi za Ulaya, Ufaransa wanatumia rais. Unajua nchi nyingi za Ulaya hazina marais, zina waziri mkuu pamoja na wafalme na malkia. Ufaransa wao kutokana na mapinduzi yao ya Kifaransa waliofanya miaka 1778, wao waliwafanya wabadilike. Kwa hiyo wana rais, kwa hiyo rais bado ana uwezo wa kukalia kiti licha ya kwamba wabunge wa mlengo wa kushoto wanatamani ajiuzuru, lakini havina uhusiano wa moja kwa moja kwenye urais wake.
Lakini sasa rais anapofanya machaguzi kimakosa, kwa sababu kama anaweza kutengeneza mazingira ya kuondoa au yeye mwenyewe kuondoa, na ni mara tatu zikifuatana kwenye uongozi wake, sidhani kama hii rekodi imewahi kutokea kwa marais waliopita wa Ufaransa. Sasa kama rais mwenyewe anakosea, anapitia kwenye changamoto hiyo, unahisi wananchi watakuwa na imani ya moja kwa moja na kumpatia nafasi nyingine ya kuongoza kwa kupiga kura?
Kwa Macron, katika muktadha wa Macron nafikiri kwake yeye hana tabu kwa sababu moja, 2027 ndo kipindi chake cha mwisho. Kwa hiyo hakuna kubwa anaolijali sana kuhusu ya anamaliza.
Kwa anamaliza.
Kwa hiyo nadhani hata itakavyotokea, hata kama watu hawatapenda, ana uwezo wa kushikilia kiti chake, ana uwezo wa kuchagua waziri mkuu mwingine, lakini kitu ambacho nadhani sasa itabidi akiangalie ni kwamba, na wengi wameshauri kwamba wakati anachagua waziri mkuu saizi itabidi ashirikishwe kwa kiasi kubwa sana zoezi zima la kisiasa, maana mara ya mwisho alichagua kwa kuona yeye tu kwamba huyu mtu ananifaa, lakini hakupendwa kiivo bungeni na hata upitaji wake ulikuwa wa tabu. Kwa hiyo kwa sasa itabidi afanye zoezi shirikishi la kupata waziri mkuu ambaye atasimama na atasimamia serikali. Kwa hiyo nadhani kwake yeye imekaa katika sura hiyo, ila endapo angekuwa anarudi kwa kipindi cha pili nadhani ingekuwa ni ngumu sana kwa sababu serikali ingekuwa katika hali mbaya, na mara nyingi tumeona hata Macron zikipita zile tunaziita polls ambazo zinaonyesha takwimu, ameonekana inashuka siku zinavyoenda, kwa watu hawana imani kubwa sana na serikali yake.
Chama anachotokea Macron, Republican Marche, kwa hii mfululizo wa rais ambaye wamemweka kwenye kiti madarakani kuwa na machaguzi mabaya ya waziri mkuu. Tunaamini kwa nchi zingine kama ulivyosema, kuna nchi waziri mkuu ana nafasi kubwa, kuna nchi zina rais ambazo ni chache. Sasa kama rais anapitia mapitio mabaya ya mawaziri kiasi kwamba itakuwa ni mara ya nne sasa anakwenda kuchagua, unahisi baada ya rais huyu kumaliza utawala wake kile chama kitapata kuaminiwa tena kuchagua mtu ambaye mwenye maamuzi sahihi?
Kwanza kitakuwa kina wakati mgumu. Kwanza tuweke muktadha kwamba chama cha En Marche amekianzisha Macron mwenyewe, na in fact Macron mpaka anakuwa rais hakuwa na historia ya kuwa mwanasiasa wa kuwa na nafasi ya kuteuliwa. Yani alikuwa anatoka katika nafasi ambayo hajawahi kupigiwa kura afu akawa rais, na iko chama alikianzisha yeye.
Okay.
Kwa hiyo uhai wa iko chama naona bado ni mdogo, kwa sababu chama chake chenyewe kinaamini katika kitu tunaita centrism, kwa maana kwamba msimamo ule wa kati, na ndio siasa ambayo Macron amekuwa akiendesha. Na kwa siasa ya Ufaransa jinsi ambavyo ilivyo, imegawanyika kwa kiasi kikubwa sana kwenye milengo ya kushoto na milengo ya kulia, kwa maana kwamba watu wanaamini katika itikadi tofauti kabisa, wenyewe wana siasa za kujigawa sana. Kwa hiyo nadhani kuna uwezekano mkubwa sana serikali kwa maana chama cha Macron kisirudi tena kwenye nafasi, pengine tukaona hata chama cha National Rally cha Marine Le Pen kikarudi, ama pengine cha Jean Melenchon ambaye anaongoza mlengo wa kushoto kwa maana New Popular Front. Kwa lolote linawezekana, lakini nina imani kubwa kwamba chama cha En Marche hakitarudi kwenye nafasi.
Okay, Lusungu, hii kura ya imani Natamani tufahamu ina nguvu kiasi gani kwenye haya mataifa ya Ulaya, ya hususan Ufaransa, lakini pia Ujerumani, maana hapo kati tuliona kwa kuna kansela pia kwa Ujerumani alitangaza kuitisha hii kura Januari, ataitisha kwenye serikali ya Januari mwakani. Hebu tufafanulie na tupe ujuzi ni namna gani hii kura ina nguvu kwenye mataifa wenzetu na kazi yake hasa ni nini?
Naam. Ni kweli ni kura yenye nguvu na huwa haitumiki mara nyingi. Na inapotokea katika mazingira hayo, kwa mfano kama Ujerumani ulioitaja, Ujerumani ni katika nchi ambazo zinatumia parliamentary democracy, kwa maana siasa ya kibunge. Lakini pia kwa miaka mingi sana, pengine hata 50 imefika, hakuna chama kimewahi kuwa na wabunge wengi kiasi cha kuongoza serikali. Kwa hiyo kila kansela kuanzia Scholz mpaka Merkel wakiwa wanaongoza serikali, maana yake wanategemea ushirikiano kutoka vyama vingine. Tafsiri yake ni nini? Mnatengeneza kitu tunaita serikali ya mseto, ambao mnaungana vyama vingi ili kutimiza viti vingi kuwa bungeni. Sasa kura kutokuwa na imani inapigwa pale ambapo itatokea kuna agenda inatamani kupitishwa bungeni, lakini watu hawaikubali. Kwa mfano, hata mfano tu wa jana ama juzi Korea tumeona kuna vurugu kubwa imetokea, lakini issue kubwa ilikuwa ni kwamba yeye rais alikuwa anataka apitishe bajeti, wabunge mle hawamsupport kiasi cha kutosha, mwisho wa siku wametumia mabavu na wanataka wampige kura ya kumtoa. Kwa hiyo kwa mataifa kama hayo ya Ulaya, kwa mfano Uingereza, wamekushawahi kupiga kura kutokuwa na imani kwa waziri mkuu wao Gladstone, lakini kama hapo Ujerumani mfano uliotoa ni mzuri kwa sababu nguvu ambayo inayo ni kwamba endapo kiongozi wa nchi atataka kufanya kitu ambacho hakijakaa sawa na bungeni akubaliana nacho, basi manake atapigiwa kura kutokuwa na imani, kwa maana atatolewa. Lakini hilo linatokana na mazingira ya kwamba mara nyingi kunakuwa kuna vyama ambavyo ni dhaifu. Lakini kwenye siasa ambayo vyama vina dominate, kwa maana vina kura nyingi, kiongozi hawezi kutoka kwa kura kutokuwa na imani. Kama saizi kwa mfano Uingereza wana chama cha Labour kina wabunge wengi sana. Siwezi kutegemea Keir Starmer atatoka kwa kura kutokuwa na imani. Lakini kama kiongozi wa nchi chama chake hakina, tunaita majority, kwa maana kwamba watu wengi, kama ambavyo imekuwa serikali ya Macron, serikali ya Scholz na serikali za Ujerumani ambavyo zinatambulika kwa miaka mingi, ama serikali za nchi zingine ndogo kama Ujerumani ambao wanategemea kukutana vyama na kushirikiana kutoa serikali, basi kura ya imani inatumika basi kuzuia hilo jambo ambalo wanadhani wao hawalikubali ama limewakera bungeni.
Kura ya imani inatumika kwenye mataifa gani na taifa gani? Je, hapa Afrika sisi tunayo?
Ipo,
Mbona umecheka?
nimecheka kwa sababu ni swala ambalo nimelipenda. Ipo, lakini inaonekana haipo kwa sababu moja. Kama nilivyosema awali kwamba kura ya kutokuwa na imani inafanya kazi pale ambapo kutakuwa kuna mazingira kiongozi wa nchi bunge lake basi linakuwa lina wabunge wachache wanamkubali. Sasa lazima urudi kwenye muktadha wa Afrika. Je, kuna rais ambaye ana bunge ambalo hana wabunge wengi? Ndio maana nikacheka. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa sababu watawala wengi wa Afrika wanafanya iwe iweje, lazima wapate bunge ambalo lina wabunge wa kutosha. Kwa hiyo huwezi kusikia hoja ya kutokuwa na kura ya imani. Kwa nini watu wasiwe na imani nayo wakati bungeni kuna wabunge labda 400 anao labda 380? Kwa hiyo huwezi kupigiwa kura kutokuwa na imani. Lakini kwa wale viongozi ambao wanaendesha serikali ambazo tunaziita zina minority government, hawana wabunge wa kutosha, inabidi washirikiane na vyama vidogo vidogo, ndio wanaingia kwenye hatihati ya kura ya kutokuwa na imani. Kama Japani demokrasia yake iko hivyo, kama Israel pia tunaona iko hivyo. Lakini nadhani tatizo kubwa ama tofauti kubwa ni kwamba serikali za wenzetu zinaipa nguvu sana bunge, kwa maana kwamba nchi nyingi mfano za Ulaya zinatumia parliamentary democracy na maamuzi makubwa sana yanatokea bungeni. Kwetu sisi bunge lipo, lakini tunatumia presidential democracy. Kwa hiyo hatuoni sana madhara ya bunge kutokuwa na chama tawala kutokuwa na bunge wengi ama kuwa na bunge wengi ni issue ambayo huwa haijalishi sana. Lakini katika muktadha wa kutokuwa na imani mara nyingi inamwathiri kiongozi kama chama chake ni dhaifu.
Binafsi najifunza sana kutoka kwako Lusungu. Tulikuwa tunazungumzia hii kura ya imani ambapo imeweza kumuondoa waziri mkuu, tena sio waziri, waziri mkuu wa Ufaransa.
Karibu.
Na ulikuwa unatueleza swali ambalo nilikuuliza kuhusiana na kwetu hapa Afrika tuna hii kura, na ulikuwa unaendelea kutueleza pale, ningependa uendelee kuendelea.
Sawa, ilikuwa katika hitimisho, lakini ni kweli kura ipo na inaonekana haifanyi kazi kwa sababu marais wengi sana wana wabunge wa kutosha. Yaani hakuna rais ambaye anakubali anaingia madarakani anakuwa hana wabunge wa kutosha. Lakini pia kitu kingine nadhani cha tofauti ni kwamba Afrika nchi chache sana zinaendesha chaguzi za mabunge tofauti na chaguzi za urais.
Kwa mfano hapa Tanzania uchaguzi wa wabunge na rais ni muda mmoja.
Mm.
Nchi nyingi sana zilizoendelea huwa wanatenganisha kwa sababu ambazo wao wanazijua, lakini kitendo cha kutenganisha wakati mwingine kinaathiri pia hata unavyochagua wabunge, wabunge gani watatokea na kwa mlengo gani. Kwa hiyo unakuta kwa nchi nyingi za Afrika zinafanya chaguzi kwa pamoja, lakini rais ndo anakuwa na nguvu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta bunge inakuwa sio sehemu ya mjadala sana, ila kura kutokuwa na imani ipo, na pengine nchi itakapotokea siku moja labda kiongozi anaongoza akiwa hana wabunge wengi, pengine ingeweza kufanya kazi.
Mm.
Kwa mfano juzi Senegal tuliona rais mpya aliingia Bassirou Faye, alikuwa hana bunge ambalo lina nguvu, lakini kwa sababu katiba ya Senegal ilikuwa inamruhusu kuitisha snap elections ambazo hata Macron amezifanya hizo za uchaguzi wa dharura wa mabunge, aliitisha na chama chake kilipata wabunge wengi sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo saizi ana nguvu, na kila kiongozi anapoingia kwenye serikali anatamani awe na wabunge wengi. Tuliona pia juzi hapo waziri mkuu wa Japani alibadilika. Alipobadilika, kitu cha kwanza aliitisha uchaguzi wa mabunge, licha ya kwamba chama chake ndio kilikuwa tawala, lakini aliitisha tena uchaguzi kwa sababu aliamini kwamba atakuwa na wabunge wengi. Lakini kwa bahati mbaya kupata wabunge wengi sana, ila alipata ushirikiano kutoka chama kingine.
Mm.
Hoja yangu nini? Hoja yangu ni kwamba watawala wengi wanatamani kuwa na wabunge wa kutosha kwa sababu wanajua wakiwa na wabunge wa kutosha kuna uwezekano mkubwa sana wasipate usaliti wa kupigiwa kura kutokuwa na imani. Sasa kwenye kesi mfano ya Ufaransa unakuta mlengo wa kulia, kwa maana kwamba chama cha National Rally cha Marine Le Pen walikuwa wanamsupport sana Barnier, lakini wamekuja kutofautiana naye baada ya kutumia nguvu kupitisha bajeti hiyo bila kutumia bunge, kwa sababu ilionekana haisapotiwi kwa sababu mbalimbali.
Mhm. Mm.
Kulikuwa kuna karibia euro bilioni 60 ambazo zinakwenda kupunguza matumizi, lakini zilikuwa zinakwenda kuongeza kodi na zilikuwa zinaenda kupunguza kitu tunaita budget deficit kwa hadi 5%. Kwa kiasi kubwa sana kuna baadhi ya watu hawakuafiki juu ya hilo.
Mm.
Kwa hiyo kilichopelekea kuvunjika ni kwa sababu sasa ilibidi waziri mkuu atumie njia nyingine ya kupitisha bajeti bila bunge, na nadhani kwa wabunge wengi na kwa bunge wanadhani ni dharau kubwa sana kufanya kitu bila kushirikisha bunge. Hiyo ndio imepelekea sasa hasara hii tunayoiona Ufaransa.
Mm. Kuna kitu ulikuwa unazungumza hapa kwamba hii kura imani ipo karibia kote, sema ni namna mifumo ilivyo. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia hizi nchi vyama vile vya sisi vimekuwa vikipoteza viti, vingine vikiondolewa. Kwa mfano South Africa uchaguzi uliopita vimepoteza kura nyingi sana kile chama tawala, japo bado rais aliyopo ni wa chama kile. Kwa muktadha ule, endapo yule rais ataondoka, atakuja kiongozi mwingine labda, unahisi ikitokea mushkil wa kiongozi hii kura inaweza ikatumika?
Ya, inaweza ikatumika na umetaja mfano mzuri. Nadhani katika demokrasia ambayo ni ya tofauti sana Afrika ni ya Afrika Kusini, na labda utanipa sekunde kadhaa tu kuieleza, ni kwamba wao wanatumia parliamentary democracy.
Mm. Uh-huh.
Rais anatokana na bunge. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine chama chako kinatakiwa kiwe kimevuka 50% plus moja ya kura ili uweze kutoa rais, na mara zote ANC wamekuwa wakipata mpaka saizi ambapo wamefeli.
Mm. Uh-huh.
Lakini ikumbukwe pia wao kwa jinsi ambavyo kura zao zinagawiwa wanatumia kitu tunaita PR system, kwa maana proportional representation. Yani hawampigii mtu, wanapigia chama.
Mm.
Kwa hiyo zinapokuja zile kura zako wanazichukua asilimia, wanagawa, basi ndio vitu vyako vya ubunge vinatoka. Kwa hiyo katika muktadha kwa mfano wa Afrika Kusini ni rahisi sana yeye kutokuwa rais ama kupigiwa kura kutokuwa na imani endapo ataamua kutoelewana na serikali yake ya mseto. Nadhani mara kadhaa tumeona kwa mfano pale Afrika Kusini wamekuwa hawaelewani na chama cha DA.
Mm.
Unakuta chama cha DA kina msimamo wa tofauti kwenye mambo ya nje na kadhalika, lakini haijafika hatua ambayo sasa mseto unaweza ukaharibika.
Mm.
Lakini ikifika hatua ambayo serikali ya mseto inaharibika, basi kuna uwezekano mkubwa wakampigia kura kutokuwa na imani, kwa sababu wale ambao walikuwa dhaifu wataungana wote, kwa sababu kama ni 100% wewe mfano una 40, wale 60 wakaungana, wana uwezo wa kupiga kura nyingi sana na wakafikia ile tunaita threshold, kwa maana ya kwamba asilimia ya viti vinavyohitajika vya bunge au kura kukutoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, tena kwa Afrika Kusini kinawezekana sana pengine kuliko nchi zote kwenye Sub-Saharan Africa.
Mm. Nina swali litakuwa tofauti kidogo na swala la kura ya imani, lakini kama nikikumbuka vizuri kwenye maelezo yako ya mwanzoni ulisema kuna utofauti wa hizi kuna namna ya uongozi na demokrasia wanai practice. Ukasema kwa bara la Ulaya kuna nchi waziri mkuu ana nguvu, kuna nchi zinaongozwa na rais ambazo ni chache ikiwemo Ufaransa, kuna za ufalme. Kuna hii tukio lilitokea hivi karibuni Ethiopia ambapo tulipata taarifa waziri mkuu amemtoa rais. Tunaweza tukapata ufafanuzi wa aina hiyo ya uongozi na siasa na demokrasia wanai practice? Waziri mkuu anawezaje kumwondoa rais? Wao wanatumia mfumo gani?
Yeah, actually kwa Ethiopia ni tofauti na wao waziri mkuu ana nguvu sana.
Okay.
Ukiacha tu personality ya Abiy Ahmed, yeye mwenyewe ana nguvu sana.
Mwanamama ambaye alikuwa rais kwa muda ule nafasi yake haimpi madaraka, lakini ni mfumo ambao Ethiopia ameamua kuutumia. Na Ethiopia kwa kiasi kikubwa sana ni kama federal government kwa sababu ina majimbo ya kutosha yenye nguvu, lakini wamempa nguvu nyingi waziri mkuu, anaendesha, anawakilisha nchi kwenye mambo ya nje, ana nguvu ya tofauti, na ni kitu ambacho tumekiona mataifa mengi, hata Israel. Nadhani mara nyingi mmekuwa mkiripoti waziri mkuu Netanyahu, waziri mkuu Netanyahu.
Yeah.
Watu ukiwauliza hata rais wa Israel hawamjui kwa sababu ya jinsi ambavyo siasa yao imetengenezwa. Kwa hiyo na Ethiopia wao waliona wampe nguvu waziri mkuu, lakini mwanamama yule ni kama wakati pia ulikuwa umefika wa kuondoka, na tuliona alikuja kubadilishwa akawekwa waziri wa mambo ya nje, lakini actually ni kwamba wao siasa yao iko tofauti.
Kwa kutuelimisha tu, ile siasa inaitwaje? Kama hiyo Ethiopia au ya Israel inaitwaje?
Parliamentary democracy.
Okay, ndio jibu tu nilikuwa nahitaji.
Yeah.
Haya jamani, wanafunzi wa Google, lakini kwa watu ambao wako wanapenda, wanashauku kujifunza kama mimi.
Sasa
Haya, tumalizie na hili swala la hii kura imani. Miaka kwa mfumo unavyoendelea, kama tumeona sasa hivi Namibia wana rais mwanamke, hapa katikati kuna vyama vya zamani vimeshaondoka. Kwa mtazamo huu, ndani ya labda chaguzi moja au mbili zijazo, kwa nyakati tofauti kwa Afrika, unahisi tunaweza tukafika pahala tukawa tuna uwezo wa kupiga kura kama hii kwa haya maendeleo ya mabadiliko?
kura ya kwa maana rais mwanamke ama
No, kura hii ya imani kwa mabadiliko haya tulionayo.
ya uwezekano upo. Uwezekano huo upo kwa sababu mifano mingi sana imejionyesha. Demokrasia nadhani inakuwa kwa kiasi kubwa sana Afrika. Mauritius tu hapo juzi wametoka kutoa chama tawala. Tena sio tu wamekitoa chama tawala, hakijapata wabunge kabisa. Na Botswana pia tumeona wamepata viti viwili.
Yes.
Lakini sasa Botswana na Mauritius wao wanatumia parliamentary democracy yale yale, ama naweza kusema proportional representation, kwa maana kwamba wanavichagua viti kutokana na kura mnazopata. Na nadhani hiyo ndio njia ambayo inakuwa rahisi mara nyingi kubadilisha utawala mara zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu kama vyama vina nguvu ya kutosha, vina uwezo wa kubadilisha rais akaingia rais mwingine, manake kuna uwezekano hata vile vyama ambao ni pinzani vikaungana vikapiga hiyo kura ya kutokuwa na imani. Lakini sasa hiyo inategemea na agenda ambayo imetishwa bungeni, kwa sababu kura ya kutokuwa na imani ni kwa kwenye siasa ya kibunge ni kama nuclear option, yani ni option ya mwisho. Lazima kuwa kuna agenda ambayo wabunge hawajaipenda kabisa. Yani sijajua utakuwa umewakera kiasi gani mpaka waamue kuchukua maamuzi. Kwa hiyo hata kama ni wapinzani wako, lakini inahitaji nguvu sana.
Yeah.
Kwa hiyo unawezekano labda pengine umepitisha bajeti ya hovyo, wale bunge wakawa hawakubali, lakini ukawa unatumia nguvu ya kupitisha, basi unakuta maamuzi kama wanachukuliwa. Kwa hiyo kutokea kura kutokuwa na imani ni kutokana na namna ambavyo watawala wataamua kuheshimu mabunge yao. Nadhani kama wataheshimu mabunge yao wakafanya maamuzi ambayo yanaeleweka, basi hawatakutana na kadhia ya kura kutokuwa na imani.
No. Lusungu, asante. Asante kwa elimu, asante kwa darasa na ufafanuzi.
Nashukuru. Pamoja sana.
Karibu tena tukikuhitaji, tafadhali usituchoke.
Sana nashukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.